Kunyanyaswa,
Mimi unavyoniona hivi nimelala msituni kwa kumwogopa polisi.
kubaguliwa,
Nilikuwa napata pensheni kidogo na natumia, lakini hivi siendi popote mimi hapa.
kutengwa
Sasa mimi nashangaa sisi kwa nini tusihesabiki kwamba Wamakonde wa Kenya.
na kukosa kutambulika ndio baadhi ya changamoto wanazopitia jamii ya Wamakonde. Suluhu itapatikana lini? Wamakonde ni jamii ambayo katika siku za hivi karibuni imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa misingi mbalimbali. Kwa mara nyingi jamii hii imehusishwa na tetesi za tamaduni ambazo kwa aghlabu ya watu zinakisiwa kuwa kinyume na maadili ya wengi sawia na hata kukosa kukubaliwa kama moja ya jamii katika jamhuri hii ya Kenya. Swali ni je, chimbuko la jamii hii ni wapi na iweje wabaguliwe na hata kulimbikiziwa tetesi za kuwa na tambiko la kula wafu? Safari yangu ilinipelekea hadi eneo la Makongeni, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, ambako jamii hii imekita mizizi yake ili kupata majibu ya baadhi ya maswali ibuka. Asili ya jamii hii ni kaskazini mwa nchi ya Msumbiji na baadhi kutoka kusini mashariki mwa nchi jirani ya Tanzania walioguria humo nchini katika miaka ya 60 kutafuta ajira. Makonde ni jina la Kisumbiji lenye maana ya sehemu kando ya mto Mwende ulioko Msumbiji. Katika jitihada za kuchambua jamii, ni lazima kuhusisha wazee, na hapa nakutana na mzee Masera Punda mwenye umri wa zaidi ya miaka 80 na kunihadisia alivyojipata humu nchini na sababu zilizopelekea kugura kwake katika eneo hili.
Maana mimi nilikuja hapa wakati wa ukoloni, mimi sikuja ukimbizi, nimekuja tu kuwafuata wakubwa wangu, maana walikuja na wazungu wa zamani wa mashambani. Mashamba kama hapa Makongeni, kwa Vipingo, wazungu wa zamani hao. Ndio mimi niliofuata wakubwa wangu. Na sasa tulipokuja hapa mwaka 55 ndio nikapata kazi huko Bamburi.
Kwa wengi, jamii inapogura kuelekea sehemu mbadala hutazamia maisha bora na hali kuimarika, ila uhalisia wa jamii ya Makonde umetofautiana na ndoto zao. Kama anavyoendelea kunielezea mzee Masera, hali ya maisha haijakuwa rahisi kwake.
Kama vile nimekueleza, nimewasomesha watoto kwa tabu. Naona amemaliza form 4 na kuna mmoja anaendelea, lakini kwa tabu. Na kasamba kangu sasa ile minazi ile ndio inanisaidia kidogo kidogo.
Aidha, amebaini kuwa imekuwa hali ya kutamausha kwa jamii hiyo ya Wamakonde kuishi katika taifa hili la Kenya kwa zaidi ya miongo minne bila ya utambulisho wowote kama raia wengine.
Wewe kumbuka mimi nimefanya kazi, lakini sikupata. Wenzangu wa Kenya walikuwa na kitambulisho mpaka leo. Si mimi mzima hapa nilipo, ningekuwa nakula pesa Bamburi. Maana ni mzee, ni malitai, si ndio? Nilikuwa napata pensheni kidogo na natumia, lakini hivi siendi popote mimi hapa tu.
Licha ya azimio lao kama jamii kuja humu nchini kutafuta nafasi za ajira na kusambaa katika maeneo mbalimbali yakiwemo Vipingo katika kaunti ya Kilifi, Kisauni na Mwandoni katika kaunti ya Mombasa na Voi katika kaunti ya Taita Taveta, hali hiyo haijakuwa rahisi kwao katika miaka yote waliokuwa wakiishi humu nchini. Hapa nakutana na Juliet Sinenya, mama watoto wawili. Akiwa na umri wa miaka 21, ananifafanulia udhia anaopitia katika kujikimu kimaisha. Ukosefu wa kitambulisho umempelekea kuchukua hatua ya kuolewa mapema angalau kupata pa kujishikilia.
Hivyo hivyo nikala chakula tu nafanya kama attachment kwa hizi hoteli, mara nakaa nyumbani hivyo hivyo. Sasa nikaamua nitafanya mpaka lini hizo nusu nusu, mara ni kama ndio nikaamua kuolewa. Sasa hivi nizaa watoto wawili. Mwingine ni huyu, mwingine yuko nyumbani.
Kutokana na hali ngumu ya kimaisha, Juliet alijitwika jukumu la kufundisha watoto katika shule ya chekechea na kutegemea fedha nyembamba kutoka kwa wazazi ili kujipatia tonge la kila siku.
Nilivyofundisha miaka 5, alafu nikaamua nitafute karatasi la ambalo za kupelekwa mbele kwa kile masomo ya kufundisha, nikashindwa kwa sababu ID. Yule mfadhili hakutaka kuniachia pale, akabidi anipeleke Polytechnic nikasomea tailoring tena. First ICD nikafanya first ile ya IDT nikafanya first year, second year na third year kwenye diploma pia nikashindwa. Sikufanya diploma, nilifanya tu hizo za kwanza na ya pili, diploma nikashindwa.
Ukosefu huo wa vitambulisho kwa jamii hii umewakosesha kutekeleza mambo mengi ya kila siku, ikiwemo kushindwa kusajili watoto wao kupata vyeti vya kuzaliwa, kushindwa kutumia huduma za benki au hata zile za kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu. Mwenyekiti wa jamii ya Wamakonde eneo hili la Makongeni, Thomas Mwakongo, amebaini kuwa jitihada zao za kutafuta usajili kama raia wa Kenya zimegonga mwamba hata baada ya kuandikishwa katika orodha za watakaopewa vitambulisho.
Tuchukulie mfano, kwani hapa hakuna Wasomali wa Kenya? Hakuna Wamasai wa Kenya? Ukienda Tanzania si utawakuta Wamasai? Sasa mimi nashangaa sisi kwa nini tusihesabiki kwamba Wamakonde wa Kenya? Kwa sababu tunaishi huku, tumeoana na nini. Sasa hata hakuna kwa kwenda sisi. Tunaomba serikali wafikirie sana hili jambo, linatuumiza sana rohoni mwetu.
Licha ya changamoto hiyo, hali hiyo haijawalemaza kutojishughulisha na ukulima na vile vile uchongaji vinyago kama njia ya kujipatia riziki. Hata baada ya baadhi yao kujitafutia riziki kwa njia mbadala kama kutumia sanaa mbalimbali, wanajamii hao wamedokeza kuwa maafisa wa polisi hawajasita kuwahangaisha, haswa kwa misingi ya ukosefu wa vitambulisho, na wengi wao huishia kuitishwa mlungula na maafisa hao.
Afadhali sasa, lakini zamani sisi polisi ilikuwa ndio adui yetu. Mimi unavyoniona hivi nimelala msituni kwa kumwogopa polisi. Si mimi kazi yangu ni kazi ya kuchonga sanamu. Sisi ile beach ilikuwa tukiteremka mpaka uwe na shilingi 100 polisi umpe. Bila hivyo hutakanyaga kwa sababu hauna kitambulisho. Unaona?
Ingawa jamii hii ya Wamakonde wameishi humo nchini kwa miaka mingi na hata kuendeleza vizazi, jamii hii haijaacha tamaduni zake za asili kama vile ngoma na aina mbalimbali ya michoro mwilini yenye maana tofauti. Houston Doto ananifafanulia tamaduni hii ya uchoraji na maana zinazoambatana na michoro hiyo.
Pale zamani wasikia, bila kufanya hivi wewe si msichana wa kutosha, wasikia. Na katika Wamakonde wenzako hatakwambia huyu hawezi kuwa ni mtongozeni muoe kisa nini. Lakini ukifanya hivyo haraka haraka wampata mwenzako unaolewa.
Tamaduni hizi na nyinginezo zimeibua tetesi miongoni mwa wananchi na kupelekea wengi kuamini kuwa jamii hii inajihusisha na ulaji nyama za binadamu.
Hasa walio wengi kutokuelewa wanatuambia sisi tunakula watu. Lakini kiukweli sisi hatuli wali watu, isipokuwa hayo ni madharau tu ya sisi wenyewe wa Afrika kudharauliana.
Mwenyekiti wa jamii hiyo ya Wamakonde ameipinga tuhuma hiyo na kukosoa nadharia iliyopo miongoni mwa wengi na kueleza ni kipi haswa kinachofanyika katika kutekeleza mila zao.
Kitu kilichokichangia watu wakasema hawa wanakulana, kwa sababu zamani walikuwa mtu akifa wakimzika pale kwenye kaburi wanafagia kabisa bila kujulikana. Unasikia? Sasa wewe ukija unaanza kuhangaika, watu mbona kufa nini? Mbona sioni makaburi? Lakini ilikuwa ni siri kubwa. Kwa sababu ya nini? Wazazi wetu hata watoto wadogo kukipatikana msiba mtu amekufa, wanawaficha ndani, yani walikuwa wanaogopa kile kifo.
Baada ya jitihada zao kuambulia patupu na kutokubaliwa kama raia wa nchi hii kwa kipindi kirefu, jamii hiyo kupitia mwenyekiti wao waliamua kubuni mfumo utakaowawezesha kutambuana ndiposa kutengeza vitambulisho vyao spesheli.
Sisi hatutaki magendo. Unasikia? Mimi nafsini mwetu kuja kupewa eti nichukue kitambulisho kwa kuitwa Salimu au nani, sipendi. Unasikia? Kwa sababu ya nini? Kitu kizuri ni cha usawa, cha kisheria. Maanake hauogopi pa kuonyesha. Lakini ikiwa kile cha magendo inabidi uchague pa kuonyesha.
Hata hivyo, jamii hii ya Wamakonde haijaacha kutoa wito kwa serikali ya Kenya Tafuta suluhu kwa suala zima la kutambulika, kwani kufikia sasa idadi ya jamii hiyo inaendelea kuongezeka wakikisiwa kuwa takriban 40,000. Ukosefu huo wa vitambulisho kwa jamii ya Wamakonde unasalia kuwa mzigo wa miba unaokuwa kikwazo katika kubeba au kusafirisha, swala ambalo limeonekana kukiuka haki zao haswa ikizingatiwa miaka mingi walioishi humu nchini.
Sisi tunachulilia kitambulisho, maana tukinunua kitambulisho watoto wetu watasoma na raha, eh? Hata sisi wenyewe tutakuwa na raha, tutakuwa na nguvu ya kusomesha watoto wetu. Kwanza wafikirie serikali, je, hivi wanavyotuzuia tusipate vitambulisho wanataka watoto wetu wasisome? Au hivi wanavyotuzuia wanataka sisi tusisonge mbele? Maana tunashindwa kujiendeleza kwa sababu ya kitambulisho.
Haya ndiyo makazi halisi ya Wamakonde nchini Kenya waliotokea nchini Mozambique zaidi ya karne moja iliyopita kwa minajili ya kuja nchini humu kujitafutia riziki, lakini badala yake wamejikuta katika hali ya kutengwa, wasijulikane haswa ni wa nchi ya Mozambiki ama Kenya. Baadhi ya shida wanazopitia ni kama kunyimwa vitambulisho na inawapelekea kutopata haki kama za Wakenya. Swali lao kwa serikali ya Kenya ni shida hii itaisha lini? Na wangeomba serikali iwaangazie kwa kuwapatia vitambulisho ili wapate kuwa kama Wakenya. Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Rosalia Nyange.